Karibu tena kwenye GSP Swahili.
Who plays?
Leo tuna habari za moto kuhusu filamu mpya inayotarajiwa sana, Red One, ambayo inamleta Dwayne Johnson aka The Rock pamoja na Chris Evans maarufu kama Captain America.
Come again?
Hii filamu itatoka rasmi tarehe 5 Novemba na inaongozwa na director yule yule aliyeongoza
Last night, Red One.
You know what I like? Out of everyone here, I like you the least.
Jumanji, Welcome to the Jungle.
Garcia?
Hebu tuzungumze kuhusu kile tunachoweza kutarajia kwenye hii collaboration ya kuvutia ya mastaa hawa wawili.
Should we do the thing? I'm afraid we're gonna have to.
Katika Red One, tunaona The Rock akirudi kwenye kile anachokijua vizuri, action comedy. Uwezo wake katika kuchekesha huku akifanya mapigano ya kisasa umetupa hits kama Jumanji na Central Intelligence akiwa na Kevin Hart.
You're gonna help us find him.
Are you saying
I'm actually good at, and it's all your fault. I should kick the shit out you right now.
I'm not gonna like
Mine until we find him.
Oh, God.
I suggest you get going.
Lakini swali ni, je, Chris Evans ataendana na staili hii ya The Rock?
It was nice to meet you, Cal. Good luck. Shopping? Toy stores. Toy stores?
Tunajua Evans amekuwa akifanya vizuri zaidi kwenye nafasi za serious action kama Captain America, lakini sasa atajaribu kitu kipya katika Red One.
It's about to get weird.
Je, muunganiko huu utafanikiwa?
Grab a car. The supply closet at a portal station is on North Pole Transit Center.
Wengi wanajiuliza kama Evans na Johnson wataweza kutoa chemistry kali kama ile ya Kevin Hart na The Rock.
We need to find him.
Tunaweza kujifunza mengi kutoka filamu ya Red Notice ambayo ilimleta The Rock pamoja na Ryan Reynolds na Gal Gadot.
Just the drone. No distorting on everything. No, you can't try it. No, you can't drive.
Licha ya kuwa na jina kubwa, haikupokelewa vyema na mashabiki kama ilivyotarajiwa.
No more questions. Now get in. Give it up.
Lakini sasa kwa Red One, tunajiuliza kama watarudia makosa au watafanikiwa kuziteka hisia za mashabiki.
They're extremely dangerous.
Huu ni muunganiko wa Black Adam na Captain America, majina mawili makubwa sana kwenye dunia ya filamu za action.
If you don't need me here, I might just go back to the car. Let's say
Chris Evans alicheza kwa sekunde chache tu kwenye Deadpool 3 kama Human Torch, lakini wengi tunamkumbuka zaidi kwa nafasi yake ya Captain America kwenye Avengers Endgame.
I'm not gonna say that.
Hii ina maana kwamba Evans sasa anachukua mwelekeo tofauti wa uigizaji, akijaribu kucheza kwenye filamu ya action comedy. Swali kubwa ni je, mashabiki watakubali hii mabadiliko?
Welcome to the North Pole.
Tutegemee kuona pande mpya za Evans na The Rock ambazo hatujawahi kuona. Red One inatarajiwa kuleta burudani kubwa na mapigano ya hali ya juu, lakini muhimu zaidi ni kuunganisha mastaa hawa wawili kwenye mradi mmoja.
Last night, Red One.
Uongozi wa Jake Kasdan, ambaye alifanya vizuri na Jumanji, unatupa matumaini kwamba hii filamu inaweza kuwa hit kubwa ya msimu wa likizo.
You know what I like? Out of everyone here, I like you the least. Garcia? Should we do the thing? I'm afraid we're gonna have to.
Je, unadhani Red One itaweza kushinda mioyo ya mashabiki? Tuambie maoni yako kwenye comment hapo chini. Usisahau ku-subscribe kwenye GSP Swahili kwa habari zaidi za filamu mpya, wasanii na kila kitu kinachohusu ulimwengu wa burudani.
Hi, Jack. You're the best tracker in the world. You're gonna help us find him.
Shukrani kwa kutazama na tutakutana tena kwenye video inayofuata.
Are you saying I'm not gonna like.
Mine until we find him.
Oh.